Yes, ya mjambo tena kwenu nyote wandugu wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Kwetu TV, nyote kwa ujumla mnaoendelea kuwa nasi ndani ya taarifa zetu mbichi za kila siku na kila wakati, mkiwa mbali na karibu, tunawasalimia nyote wale ambao wako Marekani, Ulaya na Afrika, salamu zetu ziwafikie kabisa, na tunawatakia tena mchana mwema wa leo vendredi le 5 Desembre 2025, na tunawakaribisha kwa mara nyingine ndani ya habari mbichi za mchana wa leo. Tumewaletea taarifa kuhusu hali ya usalama mashariki mwa nchi ya Kongo na habari za mapigano kuwajuza yanayoendelea kwenye uwanja wa mapigano ndani ya province ya Sud Kivu. Mapigano makali yanaendelea kati ya vikosi vya wazalendo na jeshi la Burundi na FARDC wakipigana na wasi wa AFC M23 ndani ya maeneo ya Katogota, Kamanyola na Luvungi. Muda huu vikosi vya FARDC vishaingiza ndani ndege za kivita, drone zishaanza kufanya kazi. Ma arme lourde za AFC M23 zenye balikuwa baisha installe mubilima kule Kamanyola zisha kuwa bombarde na ndege hizo. Muda huu kabisa FARDC tena na wazalendo, courage imepatikana kufro pale Katogota, wazalendo wanashuka. Unayoifuata ni Kwetu TV, ni channel inayokuletea taarifa za kweli tena zenye uhakika na za kuaminika kutoka mashariki mwa nchi ya Kongo. Tunawaomba kuendelea kusubscribe, yani kujiabone, kucomment na kulike, kuzisambaza habari hizi kwa walio wengi ziwafikie. Muendelee kujiunga nasi na shene yetu ya WhatsApp ambapo mtakuwa napata habari zote kwa wakati. Mo shene yetu ya WhatsApp njo kwenye tunapitishaka mavideo na mafoto za vita, kila kitu pale kinakuwaka kabisa tayari. Ndiyo maana kujiunga nasi na shene yetu mtakuwa na munapata habari zote za kinachoendelea kufro hapa kumedia, atupitishake mavideo na mafoto. Kujiunga nasi na shene yetu ya WhatsApp ni kupitia linki ambayo iko hapo chini ya titre. Kisha gusa hapo kwenye titre mu description utapata linki yetu, ujiunge nasi au tuandikie kwenye namba hiyo, bila shaka utakuwa unapata habari zetu mbichi mbichi. Na bila kukawia kabisa, habari zetu mbichi tuzianzie ndani ya Sud Kivu kama kawaida, maeneo ya Kamanyola, Katogota, Luvungi kwenye milipuko ya silaha nzito na nyepesi inaendelea kusikika huko, mapigano yakiendelea kati ya pande mbili, yani vikosi vya wazalendo FARDC na jeshi la Burundi wakipigana na wasi wa AFC M23. Tangu 12h tope saa 6 kabisa kamili, ndege za kivita za aina ya drone ziliingilia kati mu vita hiyo, zikaanza kubombarde maposition za M23 kule Kamanyola mu maeneo ya Kaziba kule bakabombarde maposition za M23. Zile ndege za kivita ziliingia mu plene ya Ruzizi na ziko na bombarde kabisa kila ma defense za M23 pale kwenye wanakaa wakipigana na gouvernement ya Congo ama na vikosi vya wazalendo, palikuwa bombarde na zile ndege za FARDC zilifika Kamanyola zikabombarde kwenye AFC M23 ilikuwa na installe masilaha nzito zile malance rokete pale mu Kamanyola kwenye zilikuwa installe. FARDC ilipa bombarde na ndege drone na kuzidetruire zote. Ni arme za aina ya BM. Nadhani kwamba mnazijua ni zile silaha nzito zenye bana instalake kugari vile venye binalansake marokete kwa mbali. FARDC ilisha bibombarde pale Kamanyola na maposition mengi ya AFC M23 iko na kuwa bombarde sana kuanzia 12h. Ndege za FARDC njo ziliingia mwile vita zikaanza kubombarde manafasi zote, na pale ziko na bombarde chini na yulu zikipigana na madrone za M23. Pale M23 iko natumikisha drone depuis asubuhi. M23 iko natumikisha madrone pale kufro, na zilikuwa zikiendelea kubombarde maposition za FARDC sana mukatogota, njo zenye ziliwasaidia wakaingia mukatogota. Mais pour le moment FARDC nayo iko na tumikisha ndege tayari, ni vita ya juu chini wako na kabiliana na Katogota. Ndege za drone za FARDC zilifika pale zikabombarde mpaka muda huu kabisa. Ndege za FARDC ziko nafanya kazi kule.
Wazalendo sasa njo tena courage ilikuya na wanajeshi wa Burundi na FARDC wakaattaquer upya Katogota enye AFC M23 ilikuwa imeifika ndani depuis 9h za asubuhi ya leo. Pale Katogota tena mambo yameharibika, ni kivumbi na jasho. Ndege zinasaidia vikosi vya wazalendo na jeshi la FARDC na FDNB pale chini. Courage tena imepanda, wako muattaque sana pale kabisa, mambo yamegeuka, offensive imeanzishwa tena na FARDC au lieu ya kuendelea kukua ya AFC M23. Kinachoendelea muda huu pale Kufro tena mambo yameharibika kabisa. AFC M23 ilikuwa na iko naendelea kulancer ma offensive ikitumikisha ndege na maartillerie lourde, wakati FARDC ilikuwa haijaingiza maavion nayo na kufanya mabombardement kule, mais zimeingia sasa Kufro. FARDC courage imepanda na wazalendo wamelancer contre offensive chini Katogota na kuambia tena mambo yameharibika. Lawrence Kanyuka anashutumu gouvernement ya Burundi kwa kurusha mabombe kutoka Burundi na kupiga maposition zao Kamanyola. Lawrence Kanyuka ni msemaji wa AFC M23 ndani ya mambo ya kijeshi. Kupitia akaunti yake ya Twitter anasema ya kwamba arme ya Burundi iko na lancer maroquettes za mbali kutoka Burundi inashambulia AFC M23 ndani ya maposition zao zenye wako nazo pale Kamanyola. Anasema ya kwamba jeshi la Burundi ziko nashambulia maeneo ya wakaaji sana Mukamanyola, na anasema AFC M23 itaendelea kupigana upande wa wakaaji. Na Lawrence Kanyuka kuna kitu ambacho kabisa kinanishangazaka kuhusu yeye. Anasema no wako attaqué na maavions de chasse na maarmes lourdes wakishambulia population, wakati wao wako nashambulia maeneo ya Luvungi na kwengine nako kuko population. Wana lancer madrone kule na mabombardement za maartillerie kutoka Kamanyola, wako na bombarder Luvungi wakisahau ya kwamba kuko population. Zile ni malalamiko, wakishapigwa tu mutakuwa naona wakianza kulalamika no population bana bombarde mu maeneo zenye wanamiliki mu population, na inakuwaka malalamiko tu, mambo ya kisha wakuia nguvu tena wanaanza malalamiko. Na population ni kweli iko victime, ni iko victime ya hii vita, ni kukote ya FARDC kwenye wako Luvungi, population wako victime, wako napigwa mabombe, wengine walipoteza maisha yao depuis asubuhi. Pour le moment wanasema ya kwamba ni watano ambao walipoteza maisha yao. Vile vile na Kamanyola kwao kwenye FARDC iko na bombarde nako kuko population iko victime kabisa. Na hayo njo matokeo ya vita, population inajikutaka kabisa iko na kufia ndani, iko na teseka sana. Vita ni vibaya, ni vibaya, hakuna mtu ambaye anaweza kakwambia kwamba vita ni nzuri, hapana. Population ya maeneo hayo kabisa iko muhatari sana, mes frères, wanateseka sana tena sana, na hicho ndicho kinachoendelea muda huu. FARDC na wazalendo wako tena maoffensive pale baada ya kuingia kwa vifaa vya anga, ndege za kijeshi ziko nafanya kazi, mambo yanageukia tena kwa AFC M23. Offensive inaanzishwa na FARDC mu wakati asubuhi. Offensive ilikuwa ya AFC M23 wakati walikuwa mwatake. Tunawashukuru, muendelee kujiabonner, mutakuwa napata kabisa info zetu za kila wakati. Msisahau kujiunga na chaîne yetu ya WhatsApp ili kukuwa napata mbichi mbichi za kila muda, yani kupata habari kabisa za kila wakati. Asante sana na washukuru, muendelee kukuwa na mchana mwema.